Majira saa 10 usiku, namba ya polisi wa Marekani 911 ilipigwa na mtu ambaye alihitaji ambulance, kwani alikuwa akitaka kufanya jaribio la kujiua, na mtu huyo si mwingine bali alikuwa ni Tim. Kwa siku 7 Mungu aliumba ulimwengu, lakini kwa sekunde 7 tu niliuharibu wa kwangu. Hayo ni maneno kutoka kwa Tim kwenye 7 Pounds ya mwaka 2008. Kama unatafuta movie kali ya kukufanya siku yako iende poa sana, basi goma hili linaitwa 7 Pounds na mtu mzima Will Smith. Ndani ya movie jamaa anaitwa Tim na alisababisha vifo vya watu 7 akiwemo mchumba wake kwa uzembe wa kutumia simu barabarani alipokuwa akiendesha gari. Jambo hili lilimfanya Tim kuwa chizi sana, kwani aliamua kugawa viungo vyake ili kulipa fidia ya nafsi zote alizozipoteza siku ile. Hakuna ambaye aliamini uamuzi wa Tim, kwani ulikuwa ni uamuzi wa kipekee kinoma. Sasa pengine unajiuliza ilikuwaje? Maana nikizungumza hivi hivi unaweza usinielewe. Ni kwamba Tim alikuwa akiishi maisha ya kawaida sana kama watu wengine. Sasa siku moja alipokuwa anatoka kwenye engagement, yeye pamoja na mpenzi wake wakiwa kwenye gari, Tim alipokea ujumbe wa maandishi, yani SMS. Sasa akawa anausoma huku anaendesha gari. Kwa bahati mbaya hakuona kona ambayo ilikuwa mbele yake, na kwenye harakati za kurudisha gari vizuri akajikuta anagongana na van iliyokuwa imebeba watu 6. E bwana, unaambiwa kwa sekunde 7 tu watu wote 6 wakapoteza maisha pale pale, bila kumsahau mpenzi wake Tim aliyekuwa naye kwenye gari. Kwa hiyo wakafika 7. Mtu pekee ambaye aliokoka kwenye ile ajali ni Tim. Tim hakuamini kwamba uzembe mdogo vile unaweza sababisha janga kubwa namna ile. Basi kuanzia pale Tim aliapa kwamba atahakikisha analipa fidia roho zote za marehemu waliopoteza maisha siku ile ya ajali. Sasa atalipaje? Ni kwa kusaidia maisha ya watu wengine 7 ambao walikuwa na uhitaji wa viungo mbalimbali vya binadamu kama vile moyo, figo na vingine. Tim aliiba kitambulisho cha kaka yake ambaye alikuwa ofisa wa IRS, yani Internal Revenue Services, na kujibadilisha jina akawa anaitwa Ben Thomas. Yani akatoka kuitwa Tim akawa anaitwa Ben Thomas, jina la kaka yake. Tim alianza na George ambaye alimpatia figo yake ili kuokoa maisha yake. Yupo mwanamama Holly ambaye alimpatia sehemu ya ini lake na akaokoa maisha yake. Vilevile kuna kijana mdogo sana alikuwa anaitwa Nicholas, naye alikuwa anasumbuliwa na tatizo la mifupa. Huyu kijana alimpatia bone marrow. Sasa issue ikaja, kuna baadhi ya viungo ili avigawe, basi ilimbidi ajiue au apoteze uhai wake kabisa ili kudonate vile viungo. Tim alikuwa akiishi na jellyfish kwenye hoteli alipokuwa amepanga, samaki mwenye sumu kali sana ambaye anaweza kukung'ata zaidi ya mara moja. Alitia barafu kwenye pool kisha kumweka jellyfish ndani ya maji ambayo na yeye alikuwemo, na kitendo hiki ndicho ambacho kilisababisha kifo chake. Namna hii ya kujiua ilisababisha viungo vyake viwe salama zaidi kwa kutumika na mtu mwingine. Sasa kwa kufa kwake Tim, bwana Ezra Turner ambaye alikuwa ni kipofu alipata kuona kwa kutumia macho ya Tim. Vile vile mwanadada Emily Posa alipata nafasi nyingine ya kuishi baada ya kuwekewa moyo wa Tim kwa njia ya upasuaji. Na haya yote yalikuwa yakifanyika chini ya uangalizi mkubwa sana wa rafiki yake kipenzi na Tim, alikuwa anaitwa Dan Maris. Ujamaa alipewa agizo moja tu na Tim kwamba mara baada ya yeye kufariki dunia, basi ahakikishe viungo vyake vyote wanapewa watu ambao walikuwa kwenye orodha yake. E bwana, hii inaitwa 7 Pounds ya mwaka 2008. Bonge moja rude kwa wanangu wote wanaopenda Hollywood films. Inapatikana sehemu nyingi sana na I hope utaitafuta ili kuicheki, kwani hutakiwi kuikosa kabisa mzee. Mimi naitwa Kacha na kusanulia mchongo huu kwa leo, na kama utahitaji michongo zaidi basi ni cheki Instagram na TikTok, kote natumia kacha_stories. Hashtag yangu ni ya kibabe zaidi ya stories za mashiko. Asante sana na take care.